Tuliweza kupoteza watu 7 kupitia ugonjwa unaitwa Rift Valley fever. Lakini kwa wakati hiyo kutumia idara ya afya pamoja na veterinary tuliweza kuhakikisha kuwa haijaenea. Siku karibu hiyo ugonjwa pia, baada ya kuchukua samples, kwa sababu tunafanya surveillance, tulipata samples ambazo zilikuwa positive kwa wanyama, lakini bado haijakuwa positive kwa binadamu. Lakini kaunti jirani ya Marsabit na Wajir, Rift Valley fever imepatikana kuwa positive pia kwa binadamu na pia iko positive kwa wanyama. So siku ya leo kwa kupitia ufadhili ya county government na partners wetu ambaye ni AMREF na VSF na ACF, tunataka kwenda vijijini huko mashinani kufanya mambo mawili. Ya kwanza ni kitu inaitwa surveillance, kufuatilia kama hii ugonjwa ambayo ni Rift Valley fever kwa ile sample ilipatikana imeenea. Ya pili, kama imeongezeka, kwa sababu nchi jirani pia zilikuwa na hiyo shida. Na pia kuendelea kuangalia kama kuna ambaye labda binadamu yote ambaye amepata hiyo ugonjwa. So hiyo ndio surveillance. Ya pili ni kitu inaitwa sensitization, kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa ili waelewe vile inaenezwa na umbu. Hii ni ugonjwa inaitwa zoonotic disease ambayo inaweza enea kutoka wanyama mpaka kwa binadamu. Kwa hivyo ili watu waweze kujua kuelewa ugonjwa huu kwa sana. Hii ni ugonjwa huu unatokea baada ya mvua. Tumewahi kuwa nao wakati ya ile El Nino ya 1997 ilitumiza sana. Lakini juzi pia tukapata hiyo ugonjwa. Na vile tumepata kwa kaunti jirani, hatungependa watu wetu waumie. Kwa hivyo lazima tujitayarishe na tuhakikishe kuwa binadamu wajapata hiyo ugonjwa, na sisi tunaweka watu wetu mbele. Tumeprioritize watu wetu kwa upande wa health wasiweze kuwa affected. Tunashukuru sana national government kwa sababu wametupatia vaccine, na hii vaccine ni ya kudunga nao wanyama ndio hii ugonjwa isiweze kuenea, kwa sababu ni ugonjwa ambao inaweza toka kwa wanyama ikuje kwa binadamu kwa kupitia hiyo maziwa, kwa kupitia hata labda kutumia hiyo labda products, na pia kwa kupitia hata umbu ambayo iko. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya leo kuwa hapa hivi. Na timu yetu ambayo iko hapa kwa county government, tuko na watu ya department ya human health ambayo mimi nasimamia. Kuna watu wa livestock veterinary services ambaye pia wako hapa, na pia wa environment ambayo wako under our CC wa maji na environment. Kwa hivyo ni mchanganyiko ya vikundi vingi ambayo kwa sasa tunataka kufanya kazi ambayo inaenea na kila kitu iwe captured. Hakuna tena kufanya kazi kando kando. Mambo ya health ifanywe kama teamwork. So hiyo ndio sababu tuko hapa.
Tumekuja kushirikiana kwa sababu ya ili ugonjwa la Rift Valley fever ama homa ya bonde la ufa ambalo wakati huu tunaweka juhudi zote pamoja ndio tuweze kukabiliana na ile janga. Na tunakumbuka ya kwamba idara ya matibabu ya mifugo juzi wameweza kwenda mashinani wakachukua zile animal samples, tukafanya utafiti kidogo na tukaona kwamba kuna ugonjwa ili la Rift Valley fever. Na siku ya leo ile jukumu kubwa kabisa ni kuleta mashirika pamoja na idara pamoja, tukiwa na wafadhili wetu ambao ni AMREF kama vile mnawaona hapa, Action Against Hunger ACF, tuko na VSF, wote wamekuja kutusaidia ndio tuweze kwenda pale mashinani kuhamasisha wananchi wetu jinsi ya kuweza kujizuia na ugonjwa wa Rift Valley fever. Na kama vile mumesikia bwana Deputy Governor akisema mwaka wa 2011 tuliweza kuwa na ugonjwa huu kwa mifugo yetu, na kwa bahati mbaya ili ugonjwa uliweza kuongezeka mpaka ukaweza hata kudhuru wananchi wetu. Na kwa hiyo muda tuliweza kupoteza watu wengi hadi kwa idadi ya watu 20, na tunataka kwa saa hii kuchukua tahadhari kabla ili ugonjwa alijaweza kupita kwa binadamu, ndio tuweze kueleza wananchi jinsi wanaweza kujikinga Na ule ugonjwa. Na hii multisectorial approach tuko nao leo ni ya kuwezesha pale mashinani, ndio kuna wale watakuwa wanazungumza mambo ya mazingira, ni nini inatokea kabla ya ugonjwa, nini inapatikana kwa binadamu, nini inapatikana kwa wanyama, na jinsi binadamu, wanyama na ile mazingira tunaishi, ni nini inafanyika mpaka hii ugonjwa inafikia binadamu. Na mkumbuke kwamba hili ni ugonjwa ambayo tunaita zoonotic disease ambayo inaweza toka kwa wanyama inaingia kwa binadamu ama kwa binadamu inaingia kwa wanyama. Na kwa hivyo ndio unaona tuko wote hapa tukishirikiana ndio tuhakikishe vile tunaangalia afya ya wanyama, tunaangalia afya ya binadamu na pia tunaangalia afya ya mazingira.